Mwambie simjui. Na majamaa wako tu hapo tu, neno simjui, wanakushughulikia. Can we believe Jesus Christ? Believe the word of God. Aminini kwamba mmesamehewa dhambi. Aminini kwamba mmepita kwenye mauti. Mna uzima wa milele. Na haya maneno yakaenda ndani mwenu. Nguvu za Bwana zikaenda ndani mwenu kwa hili neno. Halo? Problem ni kwamba sisi tunaishi kwa TikTok saa yote. One term, three term, four term, 20 terms. Mpaka ukilala akili yako haina network ya ufalme, ujitambui. Siko kwa hiyo. Yeah. Sasa kila mtu anasema mimi ni sifu. Mimi ni sifu. Mimi sina haja ya kujisifu na mtu. Ila msalaba wa Kristo. Wewe umekaa tu. Nilikuwa na kijana mwingine ananiambia hapa ati wananitanga mkuu ati yani hata mimi nikisikia tu jina tu Sifu ninapona. Nikasema sure. Nikamwambia hiyo ni illusion. Illusion ni kitu unafikiria kwa akili, unafikiria unajiwekea alafu unaanza kuota ndoto. Hata Raila hapa watu kwa kisikia tu Raila wanasema ah, lakini si alienda walikufa kweli. Si wako tu live iko. Takana tu kisikia tu Yesu akisema ndio, unaamuka unatetemeka. Wachana na hii vitu ya wanadamu. Kwa sababu hao wanadamu ni wale wale tu. Hello? No message. Ni wale wale tu. Unampromise kitu yenye hakuna. Lakini aminini Yesu ambaye ametuambia anayeniamini na kuendelea kuniamini amepita kwenye mauti. Amepita kwenye kusimamiwa na kitabu. Kwa sababu Yesu mwenyewe amekutakasa kwa hiyo imani. Amekufanya safi, amekuandika kitabu chake katika uzima na amekuchukua mtoto wake. Na ukijua wewe mtoto wa Mungu, you need to walk boldly. Nataka ni uogope hata waganga, uogope hata ibilisi, uogope maisha. Sijui my future itakaje, sijui itakaje. Wewe live by faith. Same God, I know you have got good, good plans for me to make me prosper in this world and in the kingdom of God. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo Yesu anatupitisha kwenye from death to life. Know that you have the life of Jesus Christ, you who believe. You who believe. That is why you come here to teach you to believe. And if you are not a believer, to believe, to make a decision to believe, yani to accept that these words that are spoken are true. Hello. Kulingana na kujua kwako hayo maneno ambayo yaliandikwa na yakanenwa na Bwana Yesu 2000 years ago, ni ukweli mpaka saa hii. Hivyo ndiyo kuamini. Hata kama upepo inakuja sema hapana, it is written. Hello? Yesu aliambia shetani namna gani? Imeandikwa. Acha kujitetea kusema unajua mimi ndio naenda kanisa, ndio nimeokoka, lakini unajua bado mimi nadanganyanga kidogo. Sema it is written. Whoever believes in the Son of God has passed from death to what? To life. And that is me. Sio ndio imani? Ama imani ni kuja tu tuimbe tu hapa. Haleluya, tumwambie hapana. Believe. Believe those words. Speak those words. Pray on those words. Eat those words. Be part of it. Put yourself in that. Mjiweke ndani ya hiyo kiatu. Haleluya.
Amen.
Napenda neno la Mungu. Na ninawaambia kwamba hakuna dini safi duniani yote, hata kama utaita dini, kama kuamini Yesu. Kama dini ya Kikristo hakuna. Halo?
Hello.
Na hiyo inakubaliana na Warumi 8 mstari ambao unapenda, soma hapo. Hii ndio mistari nitakana kila siku unapitia. Remind yourself, feed yourself with this. Warumi 8 1 mpaka 3.
Adhabu inaendelea, si ndio? Lakini sasa basi, sasa saa hii, ambie mwenzako saa hii, dakika hii, hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu. Kama wewe uko nje ya Kristo Yesu, jua kwamba hukumu ya adhabu iko na wewe. Hukumu ya adhabu ni kama kufanya nini? Mario. Hukumu ya adhabu unajua? Very severe punishment. Tunangojea Obado, sijui ni kesho, leo tarehe 8. Wanaenda kutoa severe punishment ya ile kitu walifanya. Ile kitu walifanya. Si kitu mzuri, na unajua walitoa hiyo pesa ya ameweka. Halo? Si ndivyo mapasi? Wale muangalienge TV. Na kama una TV wekanga hata kama ni mlembe unasikiza taarifa. Hata kama hutaki kukunini.